Famata ra'at al-ajuza musinna, wakati wowote atakapoiona al-ajuz, kizee wa kike, almusinna, ambaye keshapata miaka mingi kidogo, adama, akiiona damu, madhal, ina sifa ile, fahuwa haidhun, hiyo bado itakuwa ni hedhi. Maana yake kipindi hicho hatakiwi kuswali wala hatakiwi kufunga kama ni kufunga. Haya, launuhu, nambari 3, rangi ya hedhi ni ipi? Yashtaritu, tuliposema kwamba iwe ina sifa ya nini? Ya hedhi. Hedhi ina sifa zake. Kwanza hedhi utaijua kupitia rangi. Sawa eh? Kwanza utaijua hedhi kupitia nini? Rangi. Ukikosa kuijua kwenye rangi utaikamata kupitia kupitia harufu. Ukikosa kuikamata kwenye harufu utakwenda kuikamata kupitia mnaita quantity, uzito. Sawa eh? Uzito. Kwenye vipengele vitatu hivi huikosi, utaikamata tu. Kwa hiyo kwanza, mtu anapotokwa na damu asikimbilie tu kusema hii ni nini, ni hedhi. Aitizame kwanza, je, ina rangi ya hedhi? Ikiwa ina rangi ya haidhi basi itakuwa haidhi. Saa nyingine inawezekana kwenye rangi haipo, lakini pia ikawa ni haidhi. Ukasema mlango mgumu sana huu. Atakuja kuikamata kupitia nini? Harufu. Damu ya haidhi kawaida ina rangi, lakini pia ina harufu, na harufu yake inakuwa ni mbaya. Tunaelewana eh? Sasa kama mfano kwenye rangi hakuikamata, hakuijua kwamba kwa rangi naona rangi ya kawaida sio, basi ataikamata kupitia harufu. Je, inanuka ile harufu ya haidhi? Ikiwa harufu yake ni ile ya uvundo wa haidhi, basi hiyo itakuwa ni haidhi, hata kama nini rangi yake si ya haidhi. Nafahamika? Au ina harufu ya damu ya kawaida, maana damu ina harufu yake ya kawaida eh? Ikiwa harufu yake ni ile harufu ya damu ya kawaida, ina maana hiyo damu si ya hedhi, itakuwa ni damu ya nini? Ya ugonjwa. Tumeikosa kuikamata kwenye harufu na rangi eh? Tutakuja kwenye uzito. Damu ya hedhi kawaida inakuwa nzito nzito, tofauti na damu ya kawaida. Ile ya hedhi inakuwa ni nzito zaidi kuliko damu ya kawaida. Kwa hiyo unakuja kuiangalia kwenye uzito. Huu uzito wake ni ule uzito wa damu ya kawaida au kidogo hii imekuwa nzito zaidi kuliko damu ya... Ukiikuta uzito wake ni wa kawaida, wa damu ya kawaida, na hakuna ile harufu ya hedhi wala hakuna rangi ya hedhi, maana yake ni damu ya ugonjwa. Lakini ukiikuta kwamba haina harufu ya hedhi, haina rangi ya hedhi, lakini hii ni nzito kidogo, uzito wake imekuwa tofauti na damu ya kawaida, hiyo ni hedhi. Sasa rangi yake tutaijua kwa rangi. Rangi yake ni ipi? Ndio anasema launuhu, rangi yake yashtaritu fi dami alhaidhi, inashartishwa kwenye damu ya hedhi an yakuna ala launi, iwe katika rangi mojawapo, min alwani dami alatiya, miongoni mwa rangi za damu zifuatazo. Yashtaritu, inashartishwa fi dami alhaidhi, katika damu ya haidhi, an yakuna, iwe ala launin, iwe katika rangi mojawapo, min alwani dami, miongoni mwa rangi za damu, alatia, zifuatazo. Rangi ya kwanza assawadi, iwe nyeusi. Miongoni mwa rangi za damu za haidhi ni nyeusi. Kwa hiyo utaiangalia, je, nyeusi? Sawa? Hiyo rangi ya kwanza. Kwa nini? Lihadithi Fatima binti Abi Hubaish, kwa ushahidi wa hadithi ya mama Fatima binti Abi Hubaish, annaha, hakika mama huyo, kanat tustahadhu, alikuwa ana damu ya ugonjwa. Tustahadhu ni damu ya ugonjwa, anatokwa na haidhi, ile damu ya kutoka ambayo haitohariki. Faqala laha nabii, akaenda kwa mtume kuulizia. Faqala laha, akasema kumwambia mama huyu nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume rehema na amani akamwambia hivi, iangalie damu yako, idha kana damun haidha, ikiwa ni damu ya hedhi kutokayo, fa innahu aswadun, hakika itakuwa nyeusi, yuurafu, yajulikana kwa hivyo. Idha kana damu haidha, Ikiwa ni damu ya hedhi, fa innahu aswadun yughrafu, hakika damu ya hedhi ni nyeusi, hujulikana kwa rangi hiyo. Rangi yake moja ni nini? Ni nyeusi. Inakuwa na rangi kama tatu, lakini rangi yake moja ni nini? Nyeusi. Kwa hiyo akamwambia fa idha kana kadhalik, ikiwa ni hiyo ikutokayo nyeusi, fa amsiki anis sala, jizuie kuswali, usiswali kwa sababu utakuwa uko kwenye period. Fa idha kana al-akhar, ikiwa ni nyingine si nyeusi itokayo, fatawadhai, katawadhe, katie udhu, kanawe nawe utie udhu, wasalli, na usali, fa innama huwa irkun, kwa sababu huo ni mshipa. Irkun ni nini? Ni mshipa. Katika hadithi nyingine nasema mshipa huo unakuwa lakini ni unasababishwa na shetani, eh? Kuna hadithi moja akasema inna rukudhatun min rukudhal shaitan, hilo ni teke lililopigwa na shetani katika fuko la uzazi la mwanamama. Shetani anapiga kwenye fuko la uzazi kumvujisha damu ili kumtia mashaka asiweze kufanya nini? Ibada. Twawajua wenyewe mama zetu wataka hizo sababu tu. Tena akipata kutokwa na hiyo hedhi ya istihadha, kwambia mimi ndo mchafu, anaacha. Hiyo hedhi ya kawaida basi kama ana siku 6 hujiongezea mwenyewe na ya saba akwambia bado najitizama kidogo. Au sio? Nakwambia najitizamia tizamia, kumbe uongo. Anaongeza likizo mwenyewe. Sasa tena kukipatikana visababu vingine hapo ni sababu kubwa hiyo ya kutokufanya ibada wao. Kwa hiyo shetani hufanya kusudi jambo hilo. Kwa hiyo akamwambia ikiwa si yenye nyeusi basi we tawadha na uswali, fa innama huwa irqu, kwa sababu huo ni nini? Ni mshipa, kwa maana ni maradhi. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Ibn Hibban, Ibn Hibban wa Daraqutni na Imamu Daraqutni, wakala na akasema ruwatuhu kulluhum, wasimuliaji wake wote thiqatu, ni waaminifu. Warawahu al-Hakim, na ikapokewa na Imam Hakim, wakala akasema ala sharti Muslimin, hadithi ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Imamu Muslim. Kwa hiyo hadithi hii imetuonyesha rangi ya hedhi kwamba ni nini? Ni nyeusi. Kwa hiyo mwanamama ambaye yeye atokwa kawaida atokwa nyeusi, sasa utajuaje? Ajiangalie mwenyewe asili yake, sawa eh? Kwamba je, huyu kama mathalan yeye ugonjwa ulimjia baadaye alipoingia ukubwani, tunafanya kiingia ukubwani, eh? Alipoingia ukubwani hakuwa na ugonjwa, tunaelewana? Kwa hiyo alipoingia ukubwani alikuwa anapata hedhi ya kawaida, na ilikuwa anakumbuka kwamba yeye yake ikitoka vipi ni nyeusi, maana anarudi kwenye asili, eh? Kwamba mimi nilipoanza kuingia kwenye periadi ilikuwa yatoka vipi? Nyeusi, lakini sasa sijui siku, yani siku mchanganyiko tu, mimi naendelea kutoka tu. Basi atarudi kwamba mimi damu yangu ya hedhi ni nyeusi. Kwa hiyo ataangalia kile kipindi ambayo yatoka nyeusi, ikikatiza kutoka nyeusi ikatoka aina nyingine, pale ndiyo alipotoharika yeye. Hii nyingine sasa hapa inakuwa si hedhi tena, inakuwa ni istihadha ya ugonjwa. Kwa hiyo anatakiwa pale sasa akoge, atawadhe, aendelee na ibada. Lakini kuna mwingine yeye alipoanza kupata periodi alipata, lakini si nyeusi, ilikuwa yeye yake inatoka aina hizo nyingine ambazo tutaziona. Lakini baadaye sasa akawa anaendelea kupata, hajui siku hizi zipi. Sasa yeye atarudi nyuma kwamba mimi ya kwangu ikitoka manjano kwa mfano, tupo eh? Basi ataangalia ule muda ambao yatoka ile manjano, ikifika siku ikibadilika yatoka nyingine, ile siku ibadilika ndio mwisho wake. Huku mbele hahesabu tena kwa ni mustahadha, pale yeye atajitoharisha na atafanya ibada. Kwa hiyo anasema B, rangi ya pili alhumra ni nyekundu. Humra nyekundu, eh? Kwa maana yawezekana damu ya hedhi ikatoka si nyeusi ikatoka nyekundu, kwa kutegemea na kila tabia ya mwanamke mwenyewe, hawako sawa wote, eh? Humra nyekundu pia, sio kaona kwamba basi mimi si nyeusi yangu nyekundu itakuwa sio. Pia wekundu ni katika miongoni mwa damu za hedhi. Kwa nini? Liannaha aslu launi dami, kwa sababu wekundu ndiyo asili ya rangi ya damu. Asili ya rangi ya damu ni nyekundu au nyeupe. Nyewe wazungu mwasema nyeupe au sio? Hata msiniitikie sawa, lakini ndo msemavyo. Si mnasema wale wadudu wa damu si wanakuwa si mna kuna red cells na white cells, au sio?
Au sio? Kwa hiyo wale red ndio inakuwa nyekundu, si ndio? Na nyingine ni white cells, si ndio? Kwa maana inakuwa nyeupe. Kwa hiyo kuna nyingine nyeupe na kwa mujibu wa cells zake. Okay, basi kama ashasikia vitu shekhe. Kwa hiyo hapa tunaona shekhe, asili ya damu rangi yake ni nini? Ni nyekundu. Kwa hiyo pia miongoni mwa damu ya rangi za damu haidhi ni nini? Ni wekundu. Kwa hiyo hata kama haitoki nyeusi, itoke nyekundu, madhali itakuwa na vielelezo vingine vinavyoonyesha kwamba hii ni nini? Ni haidhi. Kwa hiyo inawezekana kuna mwanamama toka kupata hedhi yeye alikuwa apata hii nyekundu tayari, eh? Lakini baadaye huko mbeleni akaja akapata ugonjwa sasa. Tena pengine alikuwa akipata siku zake 6 tu kisha toharika, akaja akapata ugonjwa sasa apata siku zaidi ya 6, atarudi kwenye rangi yake. We rangi yako ilikuwa ni ipi? Ndio hizo cells zake, kwa mujibu wa cells zake ilikuwa yake yeye ilikuwa nyekundu. Kwa ataangalia muda ule ambao yatoka nyekundu, atahesabu kuwa yuko katika hedhi. Ikibadilika ametoka kwenye nini? Haidhi. Manake pale anaendelea kufanya ibada zake kama kawaida. Jim tatu, asafra, rangi ya tatu ni umanjano. Shekhe, rangi za damu ya hedhi ni kama nne tu: nyeusi, nyekundu na sufra. Nini? Manjano ndio ya tatu, kuna ya nne itakuja. Safra, manjano. Wahia, na hii manjano, maun, ni maji maji fulani, tarahu almar'a, ambayo anayaona mwanamke, kasadidi, kama usaha. Mail, maji ambayo tarahu almar'a, anayaona mwanamke, kasadidi, kama usaha. Lakini usaha huu yaaluhu isfirar, juu yake kuna unjano njano, ule usaha ulioiva manake itakuwa ambao yaaluhu isfirar, ule usaha ambao juu yake una umanjano. Hiyo pia ni miongoni mwa damu za rangi za damu za haidhi. Tupo jamani? Dali nne, alqudra, mchanganyiko. Alqudra, mchanganyiko, kama ule usaha mchafu ndio unaita kudra, eh? Wa hiya tawassut, kudra ni kati na kati, baina launi albayadhi wasawadi, kati ya rangi nyeupe na weusi. Yani unakuta mtu anatoka maji au anatoka damu, ile damu iko katikati baina ya weusi na weupe, pia ni katika rangi yake hiyo haidhi. Atajuaje? Aangalie huyo aliyekuwa ugonjwa kaupata baadaye. Ataangalia hivyo kwa yule ambaye ugonjwa kaupata baadaye, kwamba yeye hakuwa mgonjwa, alipoanza kupata hedhi alikuwa atoka hiyo rangi ya mchanganyiko kati ya weusi na weupe, lakini sasa kaja kupata ugonjwa baadaye, sasa siku zimerefuka za kupata, yeye kipindi cha hedhi ni kile kipindi ambacho atoka ile damu ya mchanganyiko baina ya weusi na weupe ambayo alikuwa akiipata kabla hajapata maradhi. Siku ikibadilika tu pale anahesabu ndio kutoharika kwake. Kalma'il wasakhi, nasema kama maji machafu. Kalma'il wasakhi, kama maji machafu. Hii ni hadithi ya Alqama, kwa ushahidi wa hadithi ya Alqama bin Abi Alqama. Alqama mtoto wa Abi Alqama, kaipata an ummihi Marjana, kutoka kwa mama yake akiitwa Marjana. Huyu Marjana maulatu Aisha, alikuwa ni huru wa mama Aisha, alikuwa ni mtumwa wa Aisha, Aisha akamwacha huru. Radhiallahu anha qalat, amesema kanat nisa, huyu alikuwa mtumwa anasema walikuwa kina mama, yab'athna, walikuwa wanapeleka ila Aisha, wanapeleka kwa mama Aisha bidaraja, vyombo vyao. Durja ni vyombo fulani vyombo fulani hivi vya kutilia tilia pamba pamba, sawa eh? Walikuwa wanatia pamba zao. Yani mama Aisha alikuwa kama ni daktari wa kina mama. Sasa leo hatuna maskini. Mama Aisha alikuwa ni mwana wa chuoni, yeye anaijua vizuri damu ya hedhi. Sasa kina mama ambao walikuwa wakipata matatizo ya damu kama hiyo hajui nini, basi walikuwa wanachukua pamba zao wanatia ile damu kwenye pamba, alafu pamba yake ile anaitia kwenye hiyo chombo chake, anakwenda kama vile unapokwenda hospitali ukapewa kichupa katie nini, Katie mkojo, katie haja kubwa, ndio ile chombo chenyewe. Kwa hiyo wanapeleka zile hedhi zao, wanazipeleka kwa maisha, wanapeleka wanajipanga hapo kama hospitali. Haya, ingia wewe, anaingia. Mie maisha yangu mie natoka hivi, hebu nione. Ah, we bado endelea, kaendelea kukaa. Tupo. Ah, we hii sio hedhi, we kaendelea kuficha ibada. Yeye ndo anawaangalizia. Sasa huyu mama ndo anasimulia kwa sababu yeye kipindi hicho alikuwa ni mtu wa maisha, anaona wanawake wanakuja na shida kama hizo. Sijui leo kama kina mama wanampata mtu kama huyo. Hujitizama wenyewe tu, japo siku 10 20 ya kwambia anajitizama bado maona yatoka hii. Hata mwezi kama anajitizama bado ninayo. Hakuna hedhi ya mwezi nzima jamani. Wengine wanakuambia siku 15, si ndio? Ndio wakwambia aktharia. Haukuthibiti muda jamani ya kusema sio akthari yake 15, si ndio? Ni maneno ya baadhi ya maulama wameandika hivyo kwenye vitabu, lakini hayana ushahidi wa hadithi wala wa aya kwamba mwisho ni muda fulani, sijui 15, sijui uchache ni siku moja. Tupo. Hadithi zilizokuja ni kuonyesha 6 7. Hapo 6 7 kweli imekuja hadithi, lakini sijui uchache ni siku moja, sijui wingi ni 15. Hakuna ushahidi wa hadithi wala aya iliyoonyesha. Hiyo ni rai za wanawavuoni. Tunaelewana? Na ndio tulivyobeba. Tunakwenda. Kwa nasema kanat nisa, walikuwa wanawake, yabathna ila Aisha, wakipeleka kwa mama Aisha bidaraja, kwa hivyo vyombo vyao, fiha, ndani ya vyombo vyao hivyo, alkursufa, kuna pamba humo, fihi, ndani ya pamba hiyo, sufra, kuna umanjano wa hiyo damu, kati ya damu manjano mle kwenye kipamba katia. Basi akifika anamuonyesha mama Aisha, fatakul, mama Aisha anamwambia la ta'jalanna, we yako ina manjano manjano, usifanye haraka, bado kaendelee kusubiri. La ta'jalanna, usifanye haraka, hata taraina alqussa, mbia we kakae mpaka uione qussa, pamba yako baidha, uione pamba yako ina rangi nyeupe. Manake hata ukitia huko pamba ukitoa unaona kuna maji meupe. Tunaelewana? Manake mtu anachukua ile pamba anatia kule kidogo kuonyesha ile damu ili nini, anatia kipamba chake kwenda kwa Maisha, anamwambia huyu yeye alikuwa kwenda wengine na damu yao manjano. Anamwambia mama Aisha, wewe usifanye haraka, kwa sababu kuonyesha kwamba manjano ni nini? Ni rangi ya haidhi. Anamwambia la ta'jalanna, usiharakishe kutaka kufanya ibada wewe, hata taraina alqussa, kakae mpaka uone pamba yako albaidha, umekitia huko inatoka nyeupe. Hadithi rawahu Malik, imepokea na Malik wa Muhammad bin Kursuf. Na ndio rawahu Malik wa Muhammad bin al-Hasani, sio Kursufi. Na imepokelewa na Maliki na Muhammad bin al-Hasan. Wa allakahu al-Bukhari, hadithi ameitundika Imam Bukhari. Wa innama, akasema na hakika si vinginevyo, takunu sufratu, inakuwa ule umanjano, wal qudra, na ule mchanganyiko baina ya weupe na weusi, haidha, inakuwa ni hedhi, lakini fi ayami alhaidhi. Tuelewane vizuri, katika siku za nini? Za haidhi. Sio kwamba manjano tumesema ni damu ya haidhi, si ndio? Lakini huo manjano na huo mchanganyiko wa damu kutoka si rangi nyeupe iliyochanganyika na weusi itakuwa haidhi ikiwa yatoka rangi hiyo kwenye kipindi cha nini? Cha haidhi. Kwamba mwanamke kawaida mwanzo wa mwezi aingia alikuwa yeye. Tupo? Mwezi ukianza tu yeye ndo anaanza kupata nini? Hedhi. Na alikuwa akipata hedhi kwa siku zake 7 kwa mfano. Sasa ikifika 7 katoharika, hatoki tena. Sasa hivi kapata maradhi atoka siku 15, atoka 20 kwa mfano. Tuko pamoja? Lakini sasa yatoka ile ile manjano, lakini yatoka kwenye kipindi cha siku ya 15. Tunaelewana? Siku ya 10 na ngapi? 5 ndio yatoka ile manjano. Wakati yeye kawaida yake alikuwa ni siku ngapi? 7. Madhali yatoka si katika kipindi cha hedhi, hata itoke hiyo manjano, itoke nyeusi, itoke nini, hiyo haitahesabiwa nini? Hedhi. Madhali si katika muda wa nini? Wa hedhi. Wajua wenyewe muda wao, lakini si tunataka tujue zaidi, na tatizo tulilonalo ni hilo, si hatujui zaidi, na hiyo ni aibu. Sisi wanaume tunatakiwa tujue uingiaji wa wake zetu kwenye periodi zao.
Shekhe, kama huendelezi hilo shekhe, kuna madhara mengi wayapata. Si ufuatilii, hujui. Hata ukitaka kwenda mjini basi akwambia sijamaliza mie, si ndio? Yeye mwenyewe hataki siku hiyo kwenda mjini, kwambia bado sijamaliza siku zangu. Na kwa unyambi aweza akatafuta hasho pia akaweka, ukaona dalili kwamba kuna na hasho kule, basi ukajua kweli. Lakini kwa kuwa we ni mfuatiliaji, wajua taratibu zake, sheikh kipitiza hataki kwambia sijesha, mwambia mpisha hapa we, au sio? Lakini msicheke mkaona ndio hilo tu, kuna mengine mabaya zaidi kuliko hilo. Kuna watu huacha wake zao huko, si ndio? Anamuacha, akishamuacha pengine kwa makero tu, wamekerana sana, lakini akaona kwamba keshapitia hatua zote za kumuwaidhi, za kutafuta watu, kumsema naye, ye bado solution haijapatikana. Akaona ngojea sasa, labda huyu anaweza akaelewa kwa talaka. Maana talaka jamani ni katika onyo vunalo, na ndio maana Allah akaeka hukumu kwamba wakishaachana asitolewe, asitoke wapi? Ndani. Tena akaamrishwa naye ajipambe, kama alikuwa hajipambi ajipambe. Sasa onyo kwenu nyote wawili. Lakini wenyewe wakiachwa wasema ati anitia mia adabu, si wewe bona, yeye ajitia. Kukae kwa muda wa kufanyeje? Wa kurudi, kwa sababu ni nini? Ni onyo. Sasa mtu akaona kwamba hapana, ila hapa labda pengine hapa onyo ni muache, lakini ina maana lengo langu kwamba namfunza tu ili nipateje? Nimrudie. Tupo eh? Siku nyingine yeye alikuwa kufanya vitu kwa makusudi, hakutaki tena, kishapata handsome boy huko. Ulipomwacha alisema alhamdulillah. Si inafahamika? Wewe wajitia ngoja anamfundisha, si ndio? Yeye kashukuru. We hana haja na wewe tena. Na si mjamzito, au sio? Kwa hiyo eda nkurui ngapi? Tatu. Na we hujua ingia vipi? Sasa wewe unaweza ukapanga tu ukasema leo nafikiri hajamaliza, kesho amaliza, ngoja leo nirejee. Nikikwambia mie tokea wiki ya juzi nishamaliza tatu zangu. Kwa hiyo mimi sirejeleki tena. Wamwambiaje? Mbona hapa hamcheki hapo? Mcheka kule tu. Kule kwenye safari mmecheka haraka haraka. Hapa hakuna kucheka. Pazito eh? Wewe wajikaza kwamba kwa hesabu zako leo ndarejea leo, manake muda ushakuwa mwingi. Ukifika mwambia mke wangu manake aliyopita amepita, samahani, unamuita na baba yake pale na mama yake na kakake, mshuhudie mke wangu leo nimemrejea. Kwambia mie huko huko baba. Mie ndo akurejea. Mie nishamaliza eda tokea wiki iliyopita nyuma. Nishamaliza hedhi zangu tatu. Na wewe hujua ingiapo, basi si unarudi tu unalema. Lakini kama wajua je? Mwambia wewe usinitanie, mimi nishakurejea bwana. Kwa sababu wajua bado hajamaliza nini? Hajamaliza eda. Na mengi mengine yatokea kama haya. Kwamba pia tutakapokuwa twajua nyenendo zao, pia twawasaidia ile hukumu ya haidhi, kwa sababu wenzetu wanakuwa mara nyingi huchanganyikiwa. Yeye mwenyewe ndio anaingia kwenye pila, kisa nyingine anachanganyikiwa, hajui afanyeje. Wewe ndio utamsaidia kwamba wewe kwa hivi ilivyo leo, kwa sababu wewe si ilikuwa leo jana, wewe si siku yako ya mwisho. Leo hii itakuwa mke wangu, hii itakuwa si nini, leo koga ufanye ibada bwana. Utapata kumuhimiza. Lakini kwa kuwa hujui, ndio hiyo yeye kama ibada hazitaki uzuri atakwambia tu bado bado, kumbe kishamaliza, hafanyi ibada, haswali, hafungi. Naye wakubali tu, wajua yuko kwenye siku zake. Adhana eh? Na? Haja mnikumbushie ati. Tabii tutafute kituo tusimame sasa, maana ushakuwa na muda mwingi. Naam. Wa inma takunu safra, anasema kasi nyingineyo utakuwa huu umanjano, wal qudra, qudra anasema ni ule mchanganyiko baina ya weupe na weusi, itakuwa haidha, lakini fi ayamil haidh, iwe inatoka kwenye siku za haidhi. Hata itoke rangi hiyo, lakini si katika zile siku za kawaida za hedhi yake, haitohesabu kuwa ni nini? Ni hedhi. Wa fi ghairiha, lakini ikitoka kwenye siku zisizokuwa za haidhi, la tu'tabaru haidhan, Haitazingatiwa kuwa ni hedhi tena kwa ushahidi. Ushahidi gani? Lihadithi Ummu Atiya radhiyallahu anha, kwa ushahidi wa hadithi ya mama Atiya, Allah amridhie, qalat, amesema kunna, tulikuwa sisi wanawake wa zama zile, la nauddu sufra, hatuhesabu huu umanjano wa damu, wal qudra, na huu mchanganyiko wa weupe na weusi, baada tuhuri, baada ya kumalizika tohara yetu, shay'an, hatuhesabu chochote. Yani kama nilikuwa mimi siku zangu ni saba, ikifika saba huko itoke itokavo, itoke sijui rangi nyeupe na nyeusi, sijui itoke manjano, itoke ipi, ikishakuwa baada tuhuri, yani baada ya siku ya tohara yangu kule itoke, si hatuhesabu kuwa hiyo ni nini, ni hedhi. Wanapiga ibada kama kawaida. Wao walikuwa ibada wazipenda. Sie kwetu wasema a, atajitizama kwanza wiki nzima mbele, sijui nafahamika. Yani ye kawaida atoka ile sofra ya manjano, si ndio? Lakini Yesu alikuwa akijua kwamba mie kawaida yangu nilikuwa kabla ya kupata ugonjwa nilikuwa napata siku saba. Tupo eh? Basi yeye ikifika siku ya saba uko mbele, siku ya nane itoke itokavyo, manjano itoke mchanganyiko, wao hawahesabu kwa hiyo ni nini, ni damu tena. Wanafanya ibada, walikuwa hivyo wao. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wal Bukhari na Bukhari. Lakini yeye Imam Bukhari alipoitoa hadithi kama hii, lam yadhkuru ba'da tuhuri, yeye hakutaja lile neno baada tuhuri, baada ya kutoharika, neno hilo kwake kwenye hadithi yake halimo. Yeye imekuja tu kwamba sisi tulikuwa hatuhesabu huu mtiribuko, sijui umanjano, sijui weusi na weupe kuchanganyika, huu hatuhesabu kuwa sisi ni nini, ni hedhi. Madhali muda wa kutohabu, muda wake ushafanyeje, ushapitiliza. Inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondoka muddatuhu, muda wa haidhi.